E bwana, mambo vipi? Once again CCJ Yala hapo, so bwana, nipo na mwanangu kabisa Lams Boy.
Yeah. Yeah.
Ni aje mzee wangu?
Poa kabisa.
Shwari?
Ah, shwari.
Harakati vipi?
Good, tunamshukuru Mungu. Tupo ya.
Harakati za mziki vipi mzee wangu?
Harakati za mziki tupo sasa hivi tunaandaa project. Si unajua as an artist kuna muda unajipa muda wa kuandaa project nzuri ya.
Ulikuwa umetulia kwa muda fulani.
Yes sir.
Issue kubwa ni nini hapa? Maana kuna muda hatujaona kazi kabisa mzee wangu. Na hatujazoea.
Okay. Okay, mi nimetulia kwa muda kwa sababu look, kila msanii kuna stage ambazo lazima apitie, si ndio?
Yeah, sure.
Kuna stage ya kwanza unakuwa wewe unatafuta ile self confidence yako. Stage ya pili ndo ile unaanza kujitoa kwa watu kuonekana, si ndio? So inafika stage watu wameshakufahamu, si ndio? So kilichobaki ni kutafuta nyimbo ambayo itakutambulisha kwa jamii, si ndio? So katika nyimbo kutambulisha kwa jamii inabidi utulize kichwa kwanza, ili ukitoa inakuwa imeondoka, kwa sababu mpaka sasa hivi nishafanya vitu vingi, si ndio sana. So nilikuwa nipo kimya naandaa nyimbo ambayo itanitambulisha kwa jamii, yani hit song.
Hiyo ngoma mpaka saizi tumefikia asilimia ngapi?
Okay, ngoma ipo tayari. So kitu kingine pia ambacho nilikuwa nazingatia ni baada ya hapa hivi, si ndio? Nimetoa hit moja, sitaki kutoa hit afu ni poe.
Utulie.
Yani nataka nikitoa hit, yani nikishatoa hit ya kwanza ndo tayari nimeondoka, ni hit hit mpaka nakufa. Ukiona nimetoka sitashuka. Yani nikishatoka pap sitashuka, ni namba moja mpaka nakufa ya. That's my target. Ndio maana kwa nakuwa na couple of songs. Yeah. Nakuwa na test mwenyewe nikaona okay. So baadaye nazi arrange, itaanza hii itafuata hii hii hivyo. Yeah.
Yeah, sure. Bwana, vipi harakati za chuo vipi? Au tushamaliza au bado tunaendelea?
Ah, okay. Chuo ndo tumemaliza, yani ndo tumemaliza hapa. Yeah, so tunamshukuru Mungu by the way. So mambo ya chuo tumeachana nao, sasa hivi tuko sasa kwenye kazi.
Ah, kwa saizi mambo ya chuo unaachana nao.
Rasmi.
Una base sana kwenye muziki.
Yeah. Kabisa, yeah.
Bwana, wewe kwa kitu ulichokisomea, eh?
Yeah.
Tuanze hapo kwanza, kitu ulichosomea. Chini ya shilingi ngapi mwanangu, wewe upigi kazi?
Okay. Of course mimi nimesomea cyber na kusema kweli sina mpango wa kuajiriwa. Umeona, kwa sababu hata ukiniajiri nitakutajia hela kubwa, kwa sababu sitaki kuajiriwa. Kwa sababu kuna vitu tayari ambavyo nimejipanga navyo kuvifanya. I have a purpose on earth.
Kwenye kitu ulichokisomea mimi nataka nijue chini ya shilingi ngapi hawakupati.
Kwa sababu mimi nahusika na ulinzi wa mitandao, yani usalama wa kampuni husika. Milioni 3.
Ngapi? Chini ya milioni 3.
Sifanyi kazi.
Ufanyi kabisa.
Sifanyi kazi kwa sababu na I am 100 sure kwenye nani naweza nikatengeneza that amount of money out ya kuajiriwa, kwa sababu ubaya wa kuajiriwa kwa upande wangu mimi wanachukua muda wako, skills zako, si ndio? Yaani unafanikisha jambo la mtu fulani, si ndio? Yo, kama ni kampuni yo, lazima utumie skills zako, muda wako kwa ajili ya mambo ya ulinzi, na mambo ya ulinzi tunajua ni 24 hours. So utakuwa ni timeless, yaani wewe unafikiria kuhusu kampuni, si ndio? Maanake unamfaidisha sana. Kwa lazima kulipe pesa kubwa sana kwa sababu you help me. Bila hivyo kampuni inadukuliwa, ya haipo sokoni. So lazima utaje amount ambayo unaona kwa muda huu hapo itakufaa ya.
Sawa. Eh bwana, kipindi kile tumepiga ile interview uliniambia kwamba role model wako mtu ambaye unamuelewa sana ni Rayvanny, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Eh bwana, wachambuzi siku hizi wanamwandama sana kina Suma. Wanamwambia bwana, mbona kama kiwango kimepungua hivi?
Mwandamu Yeah.
Wewe kama mtu ambaye unamkubali na nini, una lipi la kusema hapo?
Mi nikisema personally, kwanza kabisa niliumia by the way. Sababu ni kitu, yaani ukizungumzia Rayvanny, mtu ambaye ninamkubali. So iliniuma sana, nikaja nikaangalia why ameblow na akalia kimya. Umeona? So I even nakumbuka niliandika nyimbo nikamtumia DM kwa ajili ya kuaburu wachambuzi, vitu kama hivyo. So lakini kiufupi wachambuzi sometime inabidi waache hizo mambo. So wao wanahisi wanajenga lakini wanabomoa, si ndio? Kwa sababu unavyomsema mtu saa kuna mashabiki ambao wanampenda, unatengeneza ile chuki.
Yeah.
Yaani mtu anakuchukia wewe mchambuzi, si ndio? Sasa kwa nini mimi uniruhusu nikuchukie bila sababu? Kwa sababu namuongelea mtu ambaye nampenda, si ndio? Yaani so mwisho wa siku ndio ile inageuka vita sasa. Umeona? Lakini kwa upande wangu wachambuzi, Rayvanny ni mtu ambaye inabidi tumwache kwanza. Ana sayari yake. Yaani tuseme ni kama nimfananishe na nani? Kama Lionel Messi hivi yani. Yaani hatumii nguvu.
Sasa ukiingia kwenye Messi hapo, mashabiki wa Ronaldo pia watakujia juu.
Okay, yo, mimi nasema Ronaldo mi kwangu namfananisha ni kama Messi kwa sababu ni mtu ambaye hatumii nguvu kwenye kufanya kazi zake, yani na kazi zinaenda. Imagine, angalia tour zake ambazo anazifanya Rayvanny, si ndio? Angalia msanii wake hajahojiwa na media yoyote ile, lakini anatoa magoma yanaondoka. Hiyo nguvu, yani hiyo nguvu sio tunaona watu wengine, yani jambo dogo tu lazima ite media promote sima ni nini, lakini Rayvanny anaweza na such a humble boy, yani yo, that's why namkubali. Yeah. Kwa wachambuzi I see mnazingua sana.
Unaweza kuwataja kabisa fulani.
Kwa mfano kuna mchambuzi fulani hivi nilimuona nani Pimbi. Pimbi anaongea, "Oh, toa tunataka hit, tunataka hit." Yo, you know meaning of hit song? Hit song ni nyimbo ambayo inapendwa na watu, si ndio?
Mhm.
Na mtu anaweza akatoa nyimbo mimi nisiipende, wewe ukaona ni hit, au sio? So sisi mashabiki wa Rayvanny tunaona kila nyimbo ambayo Rayvanny ametoa ni hit.
Kwa hiyo unamwambiaje Mr. Pimbi?
Mr. Pimbi bro, samahani, hizo mambo za kumsomea Rayvanny ni mara mia saa ukafocus kwenye vitu ambavyo ni vya msingi, au sio? Vitu ambavyo vitakujenga wewe au vitajenga industry ya Tanzania, si ndio? Na sio kumwongelea mtu. Ukimwongelea mtu, mwisho wa siku wewe kuna vitu vyako vya msingi una lose. Yani unachukuaje muda wa kumwongelea eti anazingua? Yani unapataje huo muda? Yo, so sio vitu vizuri by the way, na havijengi kwenye tasnia ya muziki. Bora kama ungekuwa wanataka kushape game, si ndio? We have wasanii ambao bado hawajapewa airtime, si ndio? Waongelee hao hapo bana, mnakosea hapa, ndio maana hamfiki pale juu, si ndio? Lakini unamwongelea mtu ambaye yupo juu, by the way, ni kama poor mindset. Tunasema fikra za kimaskini. Unamshusha, yani unataka kumshusha mtu, unafurahi akiwa ni yupo chini. So hiyo ni mindset za kimaskini. Nashauri serikali pia itoe mamentor ambao watashauri, watatoa hiyo, yani watakuwa counsel watu kuhusiana na mambo ya saikolojia ya umaskini, si ndio? Kwa sababu kitendo cha wewe kuwaza mtu kashuka baada ya wewe kuwaza ku upgrade, hiyo ni poor mindset, si ndio?
Kuna kasumba siku hizi ya wasanii eti msanii na msanii, kwa mfano ya Gaza Mkubwa, Chibu hapa, Ile wewe unazungumziaje?
Chibu Dangote, yeah. Ah, ni nzuri, ni nzuri, inajenga. Kwa sababu gani? Umeona advantage yake ni kwamba you be family, yani kutengeneza content ni rahisi, si ndio? Yani lazima utapata mashabiki. Kwa mfano mimi nikisema ukweli, Rayvanny nimeanza kumkubali kutokana na couple yake yeye na Fahyma. Yani ile lifestyle ya couple yao kwamba toka niko form 2 walikuwa wapo wote, si ndio? Hawajaachana mpaka leo navyoongea hivi. Kuna mapenzi mengi yameonja umauti.
Yeah, sure.
Lakini hao hawajaachana. So hiyo the main reason ya kumkubali Rayvanny ni kwa kwanza kwenye couple yake ni mtu ambaye yupo na mtu mmoja from the scratch mpaka
Sasa kuna kipindi kile zilizuka zile za Paula na nini.
Hasa hizo sinanilii ajali kazini, lakini kiufupi tu ni wanapendana mpaka sasa hivi unaona yo. Kwa mimi nimemkubali kwa sababu ya penzi lake Fahyma, si ndio? Yeah, so unakuta kuna watu wengi watakufuatilia kutokana na mtu mwenzako, yeah.
Ah, kwa hiyo kwa blaza mkubwa pale hiyo pia ni
Yeah, nzuri nzuri sana. Yeah, hata mimi nikitunukiwa Pipi Jojo tukaanzisha nanilii hapo, yeah, tunaondoka kwa sababu inakuwa ni mimi na watu wangu na wafuasi wake, si ndio? Kwa mkicombine zile pale, ah, mbona unaona kabisa ya content hiyo hapo, hamtoki kwenye, hamkauki kwenye midomo ya watu, yeah.
Ah, kwa kama Blaza Mondi alichofanya unataka wakupe Pipi Jojo.
Yeah, of course. Hapo ukipata mtoto unajua unatunza shilingi ngapi? Billnass atatunza, atakuja Mondi atatunza, yani mastaa wote wanatunza. Unakuta unazaa mtoto ambaye ni bilionea tayari. Wewe imagine mtoto wa Mondi sasa hivi. Kale ni kabilionea, akajua hata kuhesabu, yani sidhani hata kuongea hajui.
Na Siku ngapi?
Hata kunyonya yule mtoto ajui, lakini ana B inafika kwa sababu hizo ni zile watu wametoa, si ndio? Kuna wale mabosi wanatoa kisirisiri wasije pale mbele ya kamera, kwa ana bilioni 1. You know advantage ya kuwa star to star, mtoto lazima awe star, na mwisho wa siku anakuwa na maisha, yani kizazi chako chote hiyo wanakuwa maboss. Yeah.
Bwana, tuanzie hapo kwa Pipi Jojo. Mpaka sasa hivi umeshafanya jitihada gani kuhakikisha labda unafanikisha jambo lako?
Pipi Jojo kumpata. Aha. Kwanza kabisa ni nataka nitoe nyimbo ambayo ni hit song. Nikishatoa hit song, kwa sababu sasa hivi kwanza haiwezi kukuzingatia kwa sababu you are nobody. Yani haujasikika yani. So ikifika kipindi ambacho, kwa sababu mimi naamini ni msanii ambaye nakuja kuwa msanii namba 1 Tanzania, si ndio? So even in my strategies ni nyimbo ambazo lazima yani kama maji utaisikia, utaicheza, si ndio? Na yani lazima utakuwa unaniona tu recently. So mimi hiyo itamuimpress yeye. So cha msingi nimefocus kwenye kuandaa project ambayo itanitoa.
Bwana, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo hapo. Last time tumefanya kipindi uliniambia kwamba una mchumba wako anakupenda na nini na lakini anakuzingatia sana hata kwenye issue za kazi. Sasa my brother hapa vipi? Mbona kama unatuchanganya?
Okay, last time nilisema hivyo lakini bahati mbaya sana ni kwamba kila penzi litaonja umauti.
Unataka kuniambia aje?
Ni kwamba tu break up. Yeah, tu break up na sababu ya ku break up mambo tu unajua. Yeah, so hivyo. So
hatujui sisi, hatujui sisi watazamaji. Mimi pamoja na watazamaji wangu kule hatujui. Kwa hiyo ukituambia ni mambo tu mwambie ili hata mtazamaji aweze kujifunza labda.
Mimi na Baby Lams tume break up na sababu ya ku break up mpaka leo mimi mwenyewe sijui, lakini kwa madodoso dodoso, yani kwenye the way nilivyokuwa na contact nini kufuatilia ni masuala ya dini. Yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo, si ndio? Alafu pia wazazi wake ni kwamba wanataka mtu ambaye ni Muislamu, si ndio?
Muislamu.
So mimi Mkristo, kwa nikapigwa chini kibuti pa, nimetulia.
Umeachwa.
Nimeachwa by the way. Though inakuwaga fezia kusema nimeachwa. Yeah, nimeachwa. Sasa nafanyeje? Nipo single sasa hivi.
Mwanangu wewe, karibu kila interview wangu unaniambia kwamba unajiona mbali, yani utakuwa mkubwa na nini. Bwana, kwanza kabisa niambie huo ujasiri wewe unautolea wapi?
Kwenye ujasiri nautolea wapi ni kwamba so unajua kuwa mkubwa ni vitu ambavyo umevifanya vina impact, si ndio? Mimi kwa mfano pale Uhasibu nimewatoa mastaa kibao. Yaani kupitia mimi watu wamewajua kupitia kufanya kazi na mimi, si ndio?
Kama
Kwa mfano kama Sweet Gang pale na Sasi, si ndio? Okay, Lin B kawa popular kwa sababu yangu, si ndio? Ni watu wengi sana ambao yani through me wamekuwa popular. Mfano kama group kama Sweet Gang. Sweet Gang ni mimi nimelianzisha from the scratch. Mpaka sasa hivi ndio the number one dance group pale, si ndio? Mimi mwenyewe ni msanii namba 1, best performer of all the time. Yaani toka chuo kimeumbwa mpaka sasa hivi hakuna msanii ambaye ni performer mkubwa, yani ambaye atanishinda uwezo mimi. Kwa sababu gani? Nilianza kwanza na strategy, nikaangalia what people misses, si ndio? Kwa mimi ni pale Uhasibu show zangu zote naingia kama A-list artist, si ndio? Yaani naingia kama msanii tayari nishafanikiwa. Ndio maana mimi nikiingia stejini, unijue usinijue, lazima utashangilia, lazima utanipa attention. Kwa sababu unafanya vitu ambavyo ni extraordinary, si ndio? Vikubwa, si ndio? So pia kitu kingine nilijifunza kutengeneza timu yangu. Timu yangu ambayo najua huyu hapa atahusika na kitu hiki hapa, huyu atahusika hii, yani package ya msanii inatakiwaje, si ndio? Fan base, everything, si ndio? So mwisho wa siku lazima uwe na kitu ambacho kina backup. Unajua wasanii kuwa mkubwa.
Bwana, umesema wewe unaniambia unataka kuwa msanii mkubwa, si ndio?
Yeah.
Bwana, hebu strategy gani ambazo wewe unaamini zitakufikisha huko?
Okay, so kwa haraka haraka tuseme msanii mkubwa lazima uwe na vitu vitatu, si ndio?
Yeah, sure.
Cha kwanza uwe na mzigo, watu wakuogope, yani wakuheshimu kwa mzigo, pesa. Cha pili lazima uwe na fan base, si ndio?
Yeah.
Cha tatu lazima uwe na team sahihi, yani team strong, si ndio? Ambayo hiyo hapo itakuwa inasimamia mambo ya production, mambo ya creation, everything. You need a team, si ndio? So mi hivyo ni vitu ambavyo nimevizingatia mapema na pia najifunza sana. Yeah, yani najifunza sana kuliko chochote. Kwa kila trend ngoma ambayo ipo hivi naangalia okay. Show si za wasanii za kina Mondi, mimi naendaga ile tuseme muda wa rehearsal. Muda wa rehearsal ndo msanii unajifunza vitu vingi sana. Kwa naangalia na the wanavyofanya kazi, naangalia timu yake, ni kila kitu na kistudy ili mimi nikija sasa najua weakness yake hii hapa, ubora wake huu hapa. So mimi nakuja na upgrade, tunaongeza. So mwisho wa siku untouchable. Yeah.
Hebu niambie vitu gani au vitu gani ambavyo wasanii wadogo vinawakwamisha kufika pale juu?
Okay, cha kwanza wasanii wadogo wana ile pale ya kusema kwamba mtu fulani atanisaidia, of which that is totally wrong, si ndio? Kuna watu wengi sana, tuseme mfano Paten, si ndio? Paten kafikishwa pale kwa sababu Zuchu aliona kipaji chake akamshika mkono akaondoka, mpaka sasa hivi tunamwona anafanya vizuri, si ndio? Lakini kwa uhalisia ukija kwenye kipaji Paten na mimi tuseme tuandike si ni nini, hanifikii hata kidogo, si ndio?
Acha basi.
Mimi sinakwambia. Lakini kwa sababu yeye aliyofanya kazi ambayo Zuchu akaiona akampa platform akaondoka, si ndio? So unakuta sawa wasanii wengi hawafanyi kazi. Umeona, anaishia kwenye kusubiri mtu fulani kwenda kugonga kwa chini usiku kwa nani nani Diamond nini hivyo. Lakini ukifanya kazi msanii mwenyewe ataona. Kwa mimi nitakutolea mfano, hii ni exclusive. Kuna nyimbo yangu mimi nilikuwa nakwambia nataka kwenda next level. Nilifanya na producer next level. Nyimbo ilikuwa na beat kali, verse kali, Rayvanny mwenyewe akaikubali. Umeona? Akatumia ile kazi, si ndio? Kufanya kazi yake nyingine. Umeona? So means unaona kabisa oh, Ali appreciate kile ambacho nikifanya, si ndio?
Ali appreciate kile.
Yeah, vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine kuhusiana na mzigo ni vitu ambavyo nimejipanga navyo. That's why mpaka sasa hivi I'm a CEO Whip Company Limited.
Gani hiyo mwanangu? Atuambizani.
Okay, so pia mimi na kampuni yangu ambayo itahusika na fashion na entertainment ambayo ni Whip, si ndio? Ambao sasa hivi ndo nimeanza rasmi yani. So na team kila kitu. So mwisho wa siku nimejipa mpaka mwezi wa 3 mwakani. Ya itakuwa tayari na yani inaweza kujiendesha yenyewe. Yo, sasa hivi nimesimama mimi front, lakini mpaka mwezi wa 3 itakuwa najiendesha yenyewe. Na kwenye mziki malengo yangu mpaka mwezi wa 6 tayari nimeshakuwa famous and popular. Yeah.
Big up sana mwanangu, kila la heri.
Kabisa kabisa.
Neno la mwisho la kumwambia shabiki yako pale anayekutazama time hizi hapo.
Yeah, mashabiki zangu ambao wananifuatilia, this Lams Boy ni msanii ambaye nakuja kuwa namba 1 Tanzania. Ni msanii ambaye nitakuja kuwa na ushawishi. Yaani kia sasa hivi utanishabikia, yani kama Mandonga. Utaki utanishabikia, usitaki utanishabikia. Yeah.
Wasanii wengi sana huwa mnapenda kujiita boy boy boy. Sasa yale majina waga anakuja lina evaporate vipi au umri gani hutakiwi msanii kujiita boy?
Msanii ambao hutaki kujiita boy, ati mtu na miaka kama tuseme kama nani huyo hapa, you better watch your back, Dudu Baya boy. Unajiitaje Dudu Baya boy? Yaani mwisho wa kujiita boy ni miaka 25 kushuka chini. Yeah.
Kwa baada hapo?
Baada hapo wewe jiite tu jina lako. Watu
Mbona Vanny Boy ambayo bado anamuita mpaka leo?
Vanny Boy. Sasa watu wanakosea kulispell. Yule anajiita Big, anaitwa Big Chui. Yeah, Big Chui. Ray V Vanny Boy. Yeah, hivyo.
Lakini kuna boy pale tayari.
Sasa inasema boy. Inakuwa na sio boy.
Bwana, shukrani sana.